4:30. Ehe. Usiku mnalala saa ngapi? Yes, that is good time. At least hapo mnajaribu. But now don't wake up in the morning at 4:30 or at 4 to go and sleep in class. Ati unaangalia nani ako duty ni fulani. Ah, tuko tu sawa. Leo sasa hii wiki tutasikia raha. Unaenda na blanketi zako unajifunika vizuri. Uko darasani unajienjoy tu huko. Ni usingizi, ni baridi na kutandika tu. Others hakuna masomo yanaendelea. Girls, wake up with a timetable. You know that tomorrow in the morning I'm going to do chemistry. Sio? After chemistry I'll do Kiswahili. Nitasoma tamthilia ya Kigo. That is on Monday. On Tuesday ama Wednesday Kiswahili nitasoma Chozi Dhahiri. On Thursday, that is how I talked about time management last time. Do you remember? So don't go to sleep in class. If you sleep in class and get D and D plain, surely, where will you take these grades? I told you the world has so many opportunities for women to excel. We have women running the show. The judiciary is headed by two women. In fact, three. Chief Justice, Deputy Chief Justice, and the Registrar of Judiciary. Three women are running the show. Today, we are likely to have even Martha Karua as the first woman deputy what? President. Even if she will not get, at least that's a move, isn't it? So the world, even Kenya and the world is embracing women. But women who are doing what? Who are successful, who are excelling in their... Yes. So girls, you cannot come to school to sleep. If you want to sleep, just go at home and sleep there. You have good beds at home, isn't it? Lakini nakwambia ukilala saa hii, alafu upate hiyo D, huo usingizi hautakuja. I can tell your sisters are not sleeping now. Wanatamani warudi wapi? Shuleni. You have an opportunity. Usitamani, just use an opportunity now. In terms of so leakage, you have talked about it. Leakage is one killer of success in KCSE. Indiscipline, I've said. Madam Diana is supposed to be talking to you akikwambia njoo nikufunze kishamirisho. Si kwamba jana ulikuwa wapi usiku. Mbona hukumaliza kazi yangu? Mbona hukumaliza yangu should be replaced with nimefurahi vile uliandika insha lakini boresha hati yako. You see the difference? Yes. When the principal meets you, anafaa kusalimu. Principal anafunza which subject? Anakusalimu na geography, geography map work, mmefika wapi? Ama umefanya ile swali? Si ati kuja hapa. Why is your tie imefungiwa katikati hapa kwa kifua? Sasa funga tu tai vizuri ndio ukikutana na principal unafurahi, unakuwa na confidence, unamsalimu. Unamwambia good morning madam. Si ndio? Lakini kama wewe ni makosa makosa, hata kukutana na principal ukimwona unatoroka principal, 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 principal. Sasa utatoroka principal na anafaa kufunza business. Utakufunzia wapi? Indiscipline will kill your grades. Will kill what? Practice makes perfect. This year, you must tackle at least 500 questions per subject. How many questions? About 20 papers. About 20 per subject. So if the school comes up with a program, and I'm happy the school, the teachers have completed the syllabus in many subjects. Ndio? Hata syllabus ya Kiswahili tupigie walimu wetu makofi. Kumaanisha walimu wanafanya kazi ya tafadhali wasichana. This time I'm sure Madam Diana, you want to give them many papers. Please do those papers bila kusumbua. 844 hakuna shortcut. 844 ni mtihani, mitihani, mitihani. Mpaka KCSE inakuwa tu kama huo mtihani wa kawaida. Don't sumbua walimu wakiwaletea karatasi. Mwalimu akisema tu kesho asubuhi napanga kuwaletea mtihani. Wow, asante mwalimu. Mnapiga nini? Makofi. Don't care the number of times are going to fail. Kuanguka kwingi ndio kutakufanya siku ijayo ufanye nini? Upite. But if you not attempt, utakuja kuanguka the main exam inaitwa nini? KCSE. Na utakapoanguka KCSE itakuwa ni mwanguko ambao huna marekebisho. Hii ya madamu unaweza kuanguka hata mitihani 10, hata yote 20 unapata E, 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 E. The good thing ni kwamba unaanguka, mnafanya marekebisho. Unaanguka, mnafanya marekebisho. Unaanguka, mnafanya marekebisho. Wakati ujao unapata moja, unapata mbili, unapata 10, unapata 20. KCSE you have a C plus or a B minus. Sema amen. Mtafanya hayo mambo? Msipofanya mimi msiwahi kuniita hapa tena.
Hata mtafanya uhusiano wangu na madam vile na napenda bidii yake, itabidi.